Karibu Tuzo Online.
Jambo la kwanza, umetengenezwa na viongozi wezi.
Mmoja ya watu ambao walikuwa na furaha sana baada ya uteuzi wa wakuu wa mikoa ni Albert Chalamila, ambaye yeye alitoka hadharani na kusema kwamba alikuwa hapati usingizi kabisa, kila akiwaza kwamba kuna uteuzi wa wakuu wa mikoa, yeye anakosa usingizi akisubiri kujua nini hatima yake. Sasa taarifa zimetoka usiku wa manane na mama amefanya utenguzi wa Albert Chalamila. Kabla sijakupa sababu ambazo zinadhaniwa kuwa ndiyo chanzo, basi nikupe taarifa yenyewe ambayo inasema hivi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Juni 2021 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine kama ifuatavyo. Mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Luhumbi anahamia mkoa wa Mwanza, ambapo aliyokuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Ali Salum Hapi anahamia mkoa wa Mara. Mheshimiwa Rais Samia amemteua katibu tawala mkoa wa Shinyanga Batilda Buriani kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aidha, ndugu Zuena Omar Jili ambaye ni katibu tawala wilaya ya Simanjiro ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Batilda Buriani. Tarehe ya uapisho wa viongozi wapya itatangazwa baadaye. Hiyo ndiyo taarifa ambayo ilitoka ya kutengua uteuzi wa Albert Chalamila. Sasa chanzo ambacho kinadhaniwa kuwa ndiyo sababu ya Albert Chalamila kuteuliwa, tutakumbuka tu hivi juzi mama katika mkutano aliongea kuhusu Albert Chalamila na kusema kwamba anajua ni mtu ambaye anaongea sana, wakati katibu wake ni mtu ambaye haongei sana, na kutoa tahadhari kwamba atakuwa anawaangalia kwa sababu anajua kuna kitu ambacho kinaweza katokea kati yao. Sasa baada ya rais kutangaza kuwa atakuwa na ziara pale mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila yeye alisema kwamba wananchi wa maeneo hayo, katika moja ya clip ambayo imetoka, kwamba wananchi wa mkoa wa Mwanza wanaweza kwenda na mabango hata wakiandika matusi, na tunajua kwamba Rais Samia yeye alisema akikuta bango eneo lolote lile, basi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nyinyi ndio mtakaojibia. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kwamba labda ukinzani wa hizi kauli mbili ndio chanzo cha Albert Chalamila kuondolewa katika kiti chake cha ukuu wa mkoa. Hicho ndicho ambacho kimejiri usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa tayari imeshakuwa leo taarifa za utenguzi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila ambaye sasa amebaki kuwa raia wa kawaida. Tuacha maoni yako juu ya taarifa hii na hiki ambacho kimetokea kwa Albert Chalamila. Endelea kutufuatilia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.